Wakati unaapishwa, miongoni mwa maelekezo ambayo ulipatiwa na mkuu wa mkoa kipindi hicho ilikuwa ni pamoja na swala la kukuza uandikishaji wa wanafunzi wanaojiunga na elimu, lakini kadhalika kingine kilikuwa ni utunzaji wa mazingira. Kwenye hivyo natamani kujua waweza kujipa maksi ngapi?
Kama nilivyosema kwamba nilivyokuja wakati nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya nilikuta mchakato wa bajeti umeshafika hatua fulani, na baraza la madiwani walikuwa wamependekeza katika jiji la Arusha kwenye mapato ya ndani tukusanye bilioni 30.
Naam. Naam.
Kwa kuwa mimi nilishiriki katika kuestablish vyanzo vya mapato nilivyokuwa afisa tarafa katika jiji hili la Arusha, nilisema hii bajeti ni ndogo, kwa hiyo mnatengeneza mwanya wa kudivert hela zingine sehemu nyingine.
Naam. Kuja huku na
Kwa hiyo tukakataa na tulilazimika kuvunja baraza madiwani ili wakajipange wapitie upya bajeti ili tuweze kufikia bajeti ambayo ina aksi mapato halisi ya jiji la Arusha.
kiwango.
Hivyo walilizia waheshimiwa madiwani wakaenda wakakaa kikao, na baadaye tukaja na mapendekezo ya bilioni 60 ambapo ilivyoenda bungeni wakapitisha bilioni 48.
Naam.
Lakini namshukuru Mungu kwa sasa tuishafikia almost karibia bilioni 40 point hivi. Kwa hiyo tushavuka ile waliokuwa wameiweka mara ya kwanza, na tunaendelea bado, tuna takriban mwezi mmoja na kadhaa ili tuweze kukamilisha hizo bilioni 48.
Naam, naam. Kufika naam.
Inshallah Mungu atasaidia tutakamilisha.
Na kwenye elimu sasa zinakwenda kiasi gani katika kufanikisha hilo?
Kwa hiyo kutokana na hilo sisi tukasema sehemu zote ambazo kuna changamoto ya shule, kuanzia shule za msingi tunajenga shule, tunasogeza huduma za elimu na afya kwa wananchi wetu.
Naam. Karibu.
Na sisi jiji la Arusha tuna changamoto ya ardhi. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba maeneo mengi tujenge magorofa. Hata sisi shule za msingi tumejenga magorofa mengi. Na kwa kuwa fedha tunayo tutaendelea kujenga. Na maeneo mengine kwa sababu maelekezo ya serikali ni kwamba kila kata wahakikishe kwamba kunakuwa na shule moja ya sekondari, si ndio? Sisi unaweza ukuta kata moja tuna shule tatu. Tunaangalia tu population ya watu na uhitaji, sisi tunasogeza.
Uhitaji, naam.
Lakini sisi tunazingatia maelekezo ya serikali, at least kila kata tuwe tuna shule, kila kata tuwe na kituo cha afya, na lazima haya tuyasimamie. Kwa hiyo hiyo bajeti ya elimu tuliamua kusimamia kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwa wananchi wetu na tutaendelea kusogeza.
Elimu, naam.
Kwa hiyo katika jiji letu la Arusha changamoto ya elimu, shule sio changamoto.
Sio changamoto
Sisi tunafukuzana sana ufaulu. Hiyo ndio tunaweza kusema ni changamoto yetu, ufaulu, lakini ni kuhakikisha kwamba tu miundombinu ya wanafunzi kwenda na kufika shuleni inakuwa salama.
kubwa. Naam.
Kuna baadhi ya maeneo kulikuwa hamna daradara, wanafunzi wanatembea umbali mrefu, tulikuwa tunahakikisha kwa tunakana tu matrafiki nini, tunahakikisha kwamba sehemu ambazo hazina usafiri basi tunaweza kwa roketi, daradara zinaweza kufika kule.
Salama. Dada zina.
Lakini kwa upande wa mazingira na wewe unafahamu kwamba mgeni yeyote anapokuja nyumbani kwako, cha kwanza hata kama ulikuwa ni mchafu, unahakikisha kwamba unasafisha nyumba yako inakuwa safi.
Naam.
Kama kuna sahani ambazo hujawahi kuzitumia unaziandaa basi kwa ajili ya mgeni. Hali kadhalika na sisi katika ujio wetu wa watalii tumejipanga kuhakikisha kwamba tunahakikisha jiji letu linakuwa safi.
Yeah. Salama, naam.
Tumeshakaa na kamati zote za usafi na tunamshukuru sana Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, ametoa maelekezo kwamba katika mwaka huu wa fedha basi tunaweza kuwahusisha wenzetu wa jeshi la JKT kuhakikisha kwamba wao ndio wanakuwa wasimamizi wa swala zima la usafi, usafi wa mazingira.
Usafi wa mazingira, naam.
Kwa hiyo na sisi tunahakikisha kwamba tunahakikisha jiji letu la Arusha linakuwa safi muda wote, na tumewaelekeza naomba nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote hasa wanaokaa katikati ya eneo la mji CBD kuhakikisha kwamba wanapaka basi nyumba zao rangi mpya ili basi hao wageni wanaokuja wauone mji wetu ni msafi.
Naam. Unapendeza, naam.
Na wale ambao maeneo yao ambayo yako pembezoni mwa barabara, kama amepanda bustani basi hakikisha kwamba bustani yake inakuwa ni safi, lakini kama hajaweka hakikisha kwamba anatengeneza pavings na kuhakikisha kwamba basi tunatengeneza mji wetu unavutia na unapendeza.
Inakuwa kuzuri, naam.
Haya, katika upande wa mazingira ndio hayo mambo ambayo tunapambana nayo, lakini tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tuna maintain mji wetu usafi.
Natekeleza, naam.
Na kwa nafasi hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa CRDB. Nadhani wakati wanamkabidhi Mheshimiwa Paul Christian Makonda pikipiki, waliahidi kwamba watatusaidia kuweka dustbin kila sehemu.
Naam.
Haya ni maandalizi ya kuhakikisha kwamba tumejipanga kweli kupokea wageni katika hali zote.
Arusha kidogo inafahamika kama mji pia wa siasa sana, na wakati mwingine nimekuona kwenye baadhi ya magazeti, vyombo mbalimbali vya habari Ukikemea kemea hayo mambo na baadhi ya sintofahamu ambazo zilikuwepo kwenye matukotoka.
Yeah.
Hii ni changamoto kubwa kiasi gani kwenye masuala ya kiutawala kwako na kwa watendaji wengine walio chini yako?
Unajua kila mwanasiasa huwa anapenda atafute engo ya kutokea. Inaweza ikawa sahihi au sio sahihi.
Sio sahihi na
Lakini sisi ambacho tunakifanya sisi ni kama regulator, si ndio? Ni kuhakikisha kwamba siasa zinazofanyika zinakuwa ni siasa tulivu zenye kuleta mustakabali wa ustawi wa watu ili waweze kufanya shughuli vizuri.
maendeleo.
Sasa tukiona siasa ambazo zinaleta vurugu, zinakuja kuharibu ustawi wa watu wetu, kwa kweli tunajitokeza tunakemea.
Naam.
Lakini uzuri tunawashukuru wanasiasa wetu wanatuelewa. Unajua kiongozi akijua wewe ukoje lazima atafuata unavyotaka.
Naam.
Lakini kitu ambacho mimi kama mkuu wa wilaya sipendi mtu kunidrive, hasa katika misingi ya ukweli na haki. Hilo kwa kweli tutagombana.
Na wakati mwingine unajua watu wanakuona kama mpole hivi.
Mimi sio mpole, wanajua. Sijawahi kuwa mpole. Kuna mazingira, unajua kuna mazingira unakuwa mpole, kuna mazingira una act as a leader.
Naam.
Kwa hiyo mimi na sura mbili. Alafu ukinikuta kwenye sura ya ku act as a leader, hapo ndo utaniona kwamba sijawahi kuwa mpole tangu nizaliwe.
Misimamo ni miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona kwako. Kidogo iko namna ambayo labda inakuletea shida kwenye mashirikiano na wenzako.
No, haiwezi kaniletea shida kwa sababu kiongozi ukitaka kuheshimika usimamie kile unachokiamini, ili mradi tu kiwe ni cha kweli.
Yeah. Naam.
Sasa ukiwa ni kiongozi ambaye mtu anakupeleka huku, anakupeleka huku, anakurudisha huku, anakurudisha huku, atakudharau na utakosa heshima. Kwa kitu ambacho unakiamini kisimamie mpaka mwisho.
Naam.
Hata ukibaki mwenyewe, lakini unajua kitu hiki kiko sahihi, simama nacho mpaka mwisho. Hilo ndio ninaloamini kwangu.
Mimi binafsi wakati mwingine Arusha huwa naiona kama Kinondoni. Wengi wanaopita pale kama wakuu wa wilaya, iko namna ambavyo huwa wanakuja kuwa wakuu wa mikoa. Dar es Salaam tunajua hivyo Kinondoni, lakini Arusha tumeona kina Sofia, tumeona kina Mtanda, tumeona kina Gambo na wengine mbalimbali. Kuna wakati huwa unawaza hivyo kwamba labda inawezekana liko jicho la ziada ambalo unatupiwa hapa na mteule wangu.
Mimi katika mawazo yangu sijawahi kuwazia kitu kama hicho. Ninachokiwazia kwamba nimepewa dhamana kubwa, lazima niitendee haki. Hayo mambo mengine ni majaliwa. Ukiona viongozi wangu kwamba inawapendeza basi.
Tuzungumze kidogo kuhusu ujio wa mkuu wa mkoa mpya na Paul Makonda. Wengi wanamfahamu kama mtekelezaji wa vitu vingi sana na uchapakazi wake na mengine. Sasa hivi yuko Arusha kwa mwezi huu mmoja na wiki kadhaa ambazo amekuwa hapa, unamuona vipi na vile ambavyo mnakwenda mnafikiri mnaweza kufika kule ambapo Mheshimiwa Rais anatamani mfike?
Mimi labda ni declare tu kati ya kitu ambacho nimefurahi ujio wa Makonda kama mkuu wetu wa mkoa.
Naam.
Paul Christian Makonda ni kiongozi, kwanza anajiamini, lakini cha pili anaamini anachokifanya, lakini mara nyingi anafanya vitu katika usahihi. Unajua watu wengi hatupendi kuambiwa ukweli, na watu wengi hawapendi kiongozi ambaye amenyoka. Christian Paul Makonda kwa kweli naweza nikasema ni kiongozi wa pekee. Kwanza ukimweka sehemu yoyote lazima utamuona.
The Bantu, the Bantu.